Karibu sana katika YouTube channel yangu ya Lazaro Samwel. Lakini pia bila kwenda mbali sana, ningependa kukumbusha wewe ambaye tayari ni mwanafamilia katika YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel kwamba kuna zawadi ambayo nimeweza kuiandaa ya mwezi huu wa 8. Lakini zawadi hii ni mahususi kwa ajili ya wanafamilia wote katika YouTube channel hii. Na kama tayari ni mwanafamilia, ina maana tayari una kigezo cha kuweza kupata zawadi hii ambayo nimeweza kuiandaa kwa mwezi huu wa 8. Lakini kuna lengo ambalo tunataka tuweze kulitimiza mwezi huu wa 8 kusudi tuweze kupata zawadi hii. Na mojawapo kati ya lengo ambalo tunataka tuweze kulitimiza ni kwamba tuweze kufika wanafamilia 2100. Kwa sababu tuko wanafamilia 1990. Kwa hiyo na imani kwamba lengo hili kulitimiza sitaweza kufanya mimi mwenyewe, lakini nitahitaji msaada wako pia kama mwanafamilia wa YouTube channel hii ambaye unanufaika na mafunzo haya katika YouTube channel hii, kwamba tujitahidi kushare na watu wengine, tujitahidi kushare na watu wengine pia waweze kujumuika na sisi katika YouTube channel hii, wazidi kunufaika na mafunzo ambayo tunaweka, na tufike 2100 ili mwisho wa siku tuweze kupata zawadi hii ambayo tunaweza kuiandalia. Mwezi wa 5 niliweza kutoa zawadi ya kitabu ambacho ilikuwa ni Nyundo 170 za Hekima. Kitabu kile kwa kinauzwa, lakini nilitoa bure kwa wanafamilia ya YouTube channel, na kitabu kile kwa sasa hivi kinauzwa shilingi 13,000. Ina maana wanafamilia wa YouTube channel ya Lazaro Samwel waliweza kupata kitabu kile bure. Na kwa sasa hivi kuna zawadi ya kitabu kingine cha Nyundo 170 za Hekima ambacho ni toleo la pili. Kitabu hiki kwa sasa hivi kwa wale ambao ni wanafamilia wa YouTube channel hii watakipata kitabu hiki bure kwa mwezi huu wa 8. Lakini ukiingia mwezi wa 9, ina maana mwezi wa 9 mwishoni kitabu hiki kitakuwa kinauzwa. Kwa yule yote yule ambaye atakuwa sio mwanafamilia wa YouTube channel ya Lazaro Samwel, ina maana hataweza kunufaika na kitabu hiki. Kwa hiyo inabidi tuweze kushare na watu wengine waweze kuungana na sisi, waweze kuwa wanafamilia ambao watanufaika na zawadi hii ya kitabu, ili kwa pamoja tuzidi kujifunza na tuzidi kusonga mbele kadri siku zinavyozidi kwenda. Tukiachana na topic hiyo, katika siku ya leo kuna topic ambayo nimeweza kuiandaa na imani itaweza kwenda kukunufaisha wewe ambaye ni mfuatiliaji wa masomo haya kila siku katika YouTube channel yangu. Na imani kila siku kuna nyakati ambazo mtu huwa unazipitia. Na nadhani siko peke yangu kwamba huwa najikuta natamani kuweza kufanya jambo fulani, lakini najikuta kwamba sina muda wa kuweza kufanya ile jambo. Naweza nikaamka asubuhi nimejiwekea malengo ya kuweza kusoma peji 20 mpaka 60, lakini naweza nikaamka nikawa sijisikii kabisa kuweza kusoma peji 20 wala 60 kwa siku. Na huwa nafanya nini? Na wewe pia inawezekana pia huwa unaamka ukawa umejipangia kwamba nataka niweze kufanya jambo fulani au jukumu fulani, lakini mwisho wa siku ukawa hauna mudi kabisa kuweza kufanya ile jukumu. Huwa unafanya nini? Je, huwa unaacha kufanya shughuli ambayo unaweza kujipangia kuweza kuifanya, au wewe unaghairisha unasema kwamba kesho nitafanya? Sasa mimi huwa nikiamka au mimi huwa nikitaka kufanya jukumu fulani na nikajikuta kwamba sina muda kuweza kufanya ile swala au ile jukumu, huwa kuna vitu ambavyo nimejipanga kuweza kuvifanya. Ndio maana siku ya leo nimekuambia kwamba ukiwa hujisikii kufanya chochote, unataka kufanya nini? Kwamba hujisikii kufanya jukumu fulani, lakini unaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufanya ile jukumu, huwa unafanya nini? Kabla kwenda kushirikisha vitu ambavyo mimi huwa nafanya, hebu ningependa kujua na wewe huwa unafanya nini? Comment katika video hii, katika comment yako, comment chini kwamba wewe huwa unafanya nini? Au ni vitu gani ambavyo huwa unafanya vinakurudisha katika muda kuweza kufanya kitu ambacho ulikuwa umejipangia kuweza kukifanya. Mimi kuna vitu vile ambavyo nimeweza kushirikisha katika siku ya leo kuweza kuonyesha kwamba ni vitu gani ambavyo huwa navifanya na kunirudisha katika mudi ya kuweza kutimiza kile ambacho nilikuwa nimeweza kujipangia. Kuna vitu hivi viwili. Mimi mfano kuna kitu moja huwa nakipenda kukiita ni sheria ya dakika 30. Na katika sheria ya dakika 30 huwa kuna vitu ambavyo nimejipangia kuweza kuvifanya. Kuna vitu ambavyo huwa navifanya vinaweza vikanirudisha katika mudi ya kuweza kufanya jambo langu. Mfano mimi katika sheria ya dakika 30 huwa nakuwa na dakika 30 ya kuweza kufanya jukumu fulani. Mfano huwa nasikiliza muziki. Mimi ni mpenzi wa kusikiliza muziki sana. Kwa hiyo huwa kuna list ya muziki ambayo nayo katika simu yangu, na nikiwa sina muda wa kuweza kufanya jambo fulani ambalo najua napaswa kuweza kulifanya, huwa napenda kuchukua dakika 30 na kuwa na ile muziki ambayo nimeweza kuiandaa kwa ajili ya kuweza kuisikiliza, na huwa nakuwa na lyrics zake. Kwa hiyo huwa nasikiliza, naimba, inarudisha katika mood. Kitu cha pili, huwa napenda kutembea pia. Nikiwa sina muda wa kuweza kufanya kitu chochote kile, huwa na dakika 30 za kuweza kutembea. Lakini katika kutembea kwangu pia naweza nikawa nasikiliza muziki, naweza nikawa na inspiration podcast kwa ajili ya kusikiliza, naweza nikawa na inspiration videos kwa ajili ya kusikiliza.
Hivi vyote ni kwa ajili ya kuweza kurudisha katika mood, na katika kufanya hivi, hizi inspiration music, inspiration videos, inspiration podcast, huwa tu kwamba ni kiolelole nasikiliza, hapana. Huwa nakuwa na topic ambazo naziandaa ambazo zinaendana na kuweza kunisaidia mimi kuweza kurudi kuona umuhimu wa kuweza kufanya jambo langu wakati ule. Kwa hiyo huwa nachagua zile podcast au video ambazo zitanifanya mimi niweze kurudisha katika mood ya kuweza kuona umuhimu wa kuweza kufanya jambo langu. Kitu kingine, kama sipendi kutaki kutembea, sitaki kusikiliza muziki, huwa napenda kutazama movie. Huwa nakuwa na movie zangu ambazo huwa napenda kusikiliza. Sana sana mimi huwa napenda movie ambazo zenyewe zinakuwa na inspiration ndani yake au zinakuwa na funzo fulani ndani yake. Huwa napenda sana movie ambayo ni love story, of course napenda sana kwa sababu ndani yake huwa napenda sana kuangalia kwamba napata funzo gani ndani yake. Kwa hiyo huwa napenda kuweza kuwa na movies za kuweza kuangalia, either ni katika mfumo wa series au labda ni single movies. Yeah, huwa nakuwa na zile kwa kuweza kuangalia. Kitu kingine huwa natafuta shughuli yote ile ya kufanya. Kama sitaki kusikiliza muziki, sitaki kutembea, sitaki kuangalia movie yoyote, huwa lazima nakuwa na shughuli ya kuweza kufanya. Either nifanye labda kama ni usafi, either nipigie labda ni mtu simu, nimjulie hali, either niandae labda nichukue labda simu yangu, nianze kuandaa masomo, kwa sababu labda nakuta sina mudi ya kufanya chochote kile, sitaki kuangalia movie, sitaki kutembea, sitaki kusikiliza muziki. Waweza kachukua, kwa sababu huwa nakuwa na madaftari ya kuweza kuandaa masomo yangu. Kwa sababu unavyoona masomo ya sasa hivi unayonisikiliza ni masomo ambayo niliandaa toka mwezi uliopita. Kwa hiyo nikiona sina muda wa kufanya chochote au sina muda wa kufanya jukumu fulani, sina muda wa kusikiliza muziki, sina muda wa kutembea, sina muda wa kutazama movie. Kwa hiyo huwa natafuta shughuli yote ya kufanya ambayo itakuwa na manufaa kwa baadaye. Lakini lengo ni kwa ajili ya kuweza kuniweka mimi katika mstari wa kurudi kwenye mood ya kuweza kufanya kazi. Hicho ni kitu cha msingi sana sana ambacho huwa napenda kuweza kukifanya pia. Na kitu cha pili ambacho ni muhimu pia, ninaporudi kwenye kufanya kazi yangu, huwa naanza na vitu vidogo vidogo kusudi viweze kunijengea mood ya kuweza kuendelea kufanya kile kitu ambacho mwanzoni nilishindwa kuweza kukifanya. Kwa hiyo huwa naanza na kazi ndogo ndogo, lakini zile kazi ndogo ndogo ni mahususi kwa ajili ya kuweza kurudisha katika mood ya kuendelea kufanya ile shughuli na kuweza kuhakikisha kwamba naimaliza. Usianze na vitu, unajua watu wengi sana huwa wanashindwa kufanya vitu ambavyo mara kwanza walikosa muda kuweza kuvifanya, kwa sababu unakuta anaweza kafanya vitu vyote hivi, vitu vyote ambavyo unaweza kuorodhesha katika sheria ya dakika 30. Lakini anaporudi kuweza kufanya ile kazi, anaanza kufanya ile kazi kwa ukubwa, yani anaanza kwa kasi fulani ambayo itamfanya aweze kuondokana na ile muda aliyokuwa nayo. Ni vizuri sana sana kama ulikosa mudi ya kufanya shughuli yako na ukatumia dakika 30, sheria ya dakika 30, unaporudi kuweza kufanya kazi yako, hakikisha kwamba unaanza kwa udogo fulani. Anza na vishughuli vidogo vidogo kwanza, huku unapanda shughuli ndogo ndogo, lakini unapanda na kwenda katika shughuli kubwa kubwa, ili iweze kukuweka katika muda kuweza kuendelea kufanya shughuli yako. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ni msingi sana sana kuweza kuvifanya, na mimi huwa navitumia sana sana. Kwa hiyo navitumia na naona impact kubwa sana katika maisha yangu. Na wewe pia unaweza ukachukua ukavifanyia kazi katika maisha yako, ukaona kwamba vitu vyako vinakamilika, lakini vile vile unatimiza ile kusudi ulikuwa nao katika kazi ambayo unaifanya. Mimi hivi ni vitu vile ambavyo nimeweza kushirikisha. Na imani pia na wewe huwa kuna vitu ambavyo huwa unafanya. Ningependa kusikiliza au ningependa kujua pia wewe huwa unafanya nini ukiona kwamba hauna mudi, haujisikii kuweza kufanya kitu ambacho kwa umepanga kuweza kukifanya kwa siku yako husika au katika maisha yako. Nakumbuka kwamba ukiwa haujisikii, ina maana ni hisia inakuongoza kutokufanya jambo lako. Haujisikii, ukiwa haujisikii ina maana unafuata hisia. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na self control katika akili yako kuweza kuhakikisha kwamba unajirudisha katika line ya kuweza kufanya kazi yako. Ningependa kujua kutoka kwako, ukiwa hujisikii kufanya chochote unatakiwa kufanya nini? Ukiwa hujisikii kufanya chochote kile, huwa unafanya nini kwa hiyo kufanya kile kitu ambacho hujisikii kuweza kukifanya? Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel katika presentation ya siku ya leo. Mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.